Hii ni sehemu ya 4 ya hii simulizi inayoitwa Laiti Ningejua. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo nilikuwa nikizungumza na yule bidada Rehema na nikamwambia kwamba mimi nilianza kukuona wewe Kibiti. Rehema alionekana kushtuka. Je, nini ambacho kiliweza kuendelea? Basi karibu. Unajua Rehema, mimi naweza nikasema kwamba amini usiamini, tangu siku ile ya kwanza nilipokuona kule Kibiti, nimeshindwa kabisa kukutoa akilini mwangu. Nilisema maneno hayo huku nikimkazia macho Rehema, nikamwona ameshtuka sana na kunitazama usoni kwa mshangao mkubwa mno. Lini? Mimi na wewe tumeonana Kibiti? Lini? Siku ile ya mgomo wa madereva wa mabasi. Kisha na mimi na wewe tukasafiri kwenye gari moja hivi tukiwa tumeketi nyuma ya gari, na baadaye kukatokea mauaji kule porini wakati mimi na wewe tukijificha kwenye kichaka. Oh my God. Rehema alishtuka sana na kuachia yowe kubwa la mshangao usioelezeka. Nilimwona akiinua mikono yake juu na kushika kichwa chake huku akinitazama kwa mshangao mkubwa, kana kwamba alikuwa ameona kitu cha ajabu sana. Usishangae Rehema, ni mimi niliyekuokoa siku ile na kukushauri ujifiche pale kwenye kichaka. Ni mimi ndiye niliyekulinda siku ile hadi pale polisi walipokuja. Nilizidi kuongea maneno yaliyomfanya Rehema azidi kuchanganyikiwa. Nilimwona kibaki mdomo wazi akiwa bado amenitumbulia macho yake kwa mshangao. Kisha nikaiona michirizi ya machozi yakimtoka machoni kama vile bomba lililokuwa limepasuka. Rehema alijaribu kuyazuia machozi lakini akashindwa, akabaki kimya akinitumbulia macho yake bila kusema chochote. Hadi muda huo hakuweza kabisa kuongea neno lolote zaidi ya kusema na shukuru sana kwa kunijali. Hatimaye alimudu kusema hivyo huku akiendelea kufuta machozi. Niliacha tabasamu na kuangalia kando. Rehema alizidi kuniangalia kwa namna ambayo sikuijua, akiwa bado haamini macho yake au. Tulibaki tukiwa tunaangaliana kwa kitambo kirefu sana. Kisha Rehema alivuta pumzi ndefu na kuzishusha taratibu. Hakuweza kusema chochote, bali alikuwa akishusha pumzi za ndani kwa ndani na kunyanyua mabega yake juu, kisha akaliondoa gari lake kwa mwendo wa kasi akaniacha nimepigwa na butwaa. Gari halikwenda mbali, nikaliona likisimama. Kisha likaanza kurudi nyuma na kuja kusimama pale pale lilipokuwa mwanzo. Rehema akajifuta jasho lililokuwa linamtoka. Kisha akanipa ishara niingie ndani ya lile gari. Sikujivunga mwanangu. Nikazunguka upande wa pili, nikaufungua mlango wa mbele wa abiria kushoto mwa dereva. Nikaingia bila kusita, kwani ile ndiyo iliyokuwa nafasi muhimu niliyokuwa naingoja siku zote. Rehema kaliondoa lile gari taratibu kutoka lile eneo bila kuongea, huku akinitupia jicho mara kwa mara akiwa bado haamini alichokisikia kutoka kwenye kinywa changu. Hakuna aliyeongea chochote kati yetu. Rehema aliendesha hadi tulipofika kwenye ile nyumba kubwa na nzuri ya kifahari iliyozungukwa na miti mizuri ya kivuli. Ilikuwa ni nyumba iliyozungukwa na ukuta mrefu usiomwezesha mtu kuona ndani, ambao ulikuwa umefungwa mfumo maalum wa umeme wa kuzuia wezi juu yake. Hiyo ilikuwa ni moja ya majumba makubwa ya kisasa ya watu wa kwasi eneo lile la Sharifu Shamba, yaliyokuwa yamezungushiwa uzito na mageti makubwa yenye vifaa vyote vya usalama vya kuhakikishia wakazi wake ulinzi usalama wa hali ya juu. Mbele ya lile geti kubwa jeusi, Rehema alipiga honi na mara mlango ukafunguliwa. Ule mlango mdogo wa lile geti ukafunguliwa kidogo. Nikamwona mdada mmoja ambaye kiumri alikuwa amemzidi Rehema kidogo. Alichungulia na kuliona lile gari, akaacha tabasamu na kulifunga lile geti dogo, kisha akafungua lile geti kubwa. Rehema akaliingiza lile gari ndani. Akaliingiza ndani ya uzio wa ile nyumba na kuliengesha kwenye eneo maalum la maegesho, jirani na gari jingine aina ya Toyota Hilux double cabin lililokuwa na rangi nyeupe. Rehema alitulia kidogo, akazima injini ya lile gari na kushuka, huku akishare nami nishuke.
Nilishuka kisha Rehema akaifunga vizuri milango ya ile gari kwa remote na kuashiria kwamba nimfuate ndani ya ile nyumba. Yule mwanamke alitufungulia geti alitusalimia kwa unyenyekevu mkubwa sana. Nikamwitikia salamu yake. Na hapo nikagundua ya kwamba alikuwa ni mdada wa kazi. Wakati nikimfuata Rehema, nilikuwa natupa macho yangu kuangalia huku na huko, kuyatazama mandhari ya kupendeza ya ile nyumba. Ilikuwa ni nyumba kubwa ya kisasa ya ghorofa moja. Ilikuwa ni ya madirisha makubwa ya kisasa na baraza kubwa mbele yake iliyopangwa seti moja ya makochi ya sofa. Nje ya nyumba hiyo, upande wa kushoto kulikuwa kuna banda la wazi la kuegesha magari. Tuachane na hayo. Tulipofika kwenye mlango wa kuingilia, nililazimika kupiga-piga miguu yangu kwenye zulia dogo lililokuwa pale nje mlangoni ili kukunguta vumbi kwenye viatu vyangu, kisha nikavivua na kubaki na soksi miguuni. Nikaingia ndani kumfuata Rehema. Niliingia sebuleni, nikatulia kidogo huku nikiyatembeza macho yangu kutazama ile sebule kubwa yenye samani za umuhimu za kisasa. Ilikuwa ni sebule kubwa iliyopambwa na seti mbili za makochi ya sofa ya kifahari yaliyopangwa katika mtindo wa kuzunguka ile sebule. Chini kulikuwa kuna sakafu yenye vigae vya tiles zenye maua mazuri sana, zuria lenye rangi nyekundu katikati ya sebule. Juu ya ile zuria kulikuwa kuna meza nzuri ya kioo yenye umbo la yai. Ilikuwa imezungukwa na sturi ndogo nne za sofa. Upande wa kulia wa ile sebule kwenye kona kulikuwa kuna runinga pana aina ya Samsung iliyokuwa imefungwa ukutani, na chini yake kulikuwa kuna meza fupi yenye system ya muziki, decoder ya DStv yenye channel za kimataifa. Upande mwingine wa ile sebule kwenye kona nyingine kulikuwa kuna meza fupi ya mpambo wa jokofu. Pembeni ya meza ile kulionekana rafu kubwa iliyopangwa vitabu na majarida mengi. Juu ya rafu hiyo kuna vinyago vya Kiafrika vilivyopangwa kwa ustadi wa hali ya juu. Upande wa kushoto kulikuwa kuna ukumbi mdogo wa chakula wenye meza kubwa ya chakula yenye umbo la duara iliyozungukwa na viti sita nadhifu vyenye foronya laini. Pia kulikuwa kuna jokofu kubwa na kabati kubwa la vyombo. Jirani na ukumbi ule wa chakula kulikuwa kuna mlango mwingine upande wa nyuma wa hiyo sebule uliokuwa unaelekea jikoni. Kisha nikauona mlango mwingine wa kioo ambao nilihisi ulikuwa unaelekea kwenye korido ya kuelekea vyumbani na kwenye ngazi zilizokuwa zinaelekea juu ya ghorofa. Sebule ile ilikuwa imependezeshwa na madirisha mapana ya vioo yaliyofunikwa kwa mapazia mazuri marefu. Rehema alinitazama kwa makini nilipokuwa nimeduaa kustaajabu na kuacha tabasamu, akiniashiria niketi kwenye kochi. Niliketi pale sebuleni juu ya kochi dogo la sofa. Rehema naye akaketi kwenye kochi lililokuwa na mkabala na lile nililokuwa nimeketi na kunitazama kwa makini. Karibu sana Mr. Bilal. Hapa ndo nyumbani kwetu. Hatimaye Rehema alinisemesha kwa mara ya kwanza tangu aliponichukua kule mtaani kwa gari lake na kuja pale nyumbani kwao. Nashukuru kupafahamu, nilijibu huku nikiendelea kuzungusha macho yangu kuyatazama mandhari ya kupendeza ya ile sebule. Rehema alishusha pumzi za ndani kwa ndani. Sijui utatumia kinywaji gani? Chochote. Nasikitika kwamba tunazo soda, juisi, kahawa, chai, maji, lakini hakuna chochote, alisema Rehema kwa utani, huku akiangua kicheko hafifu na kunifanya nami niangue kicheko. Basi nipe juisi, itapendeza zaidi kama itakuwa ya passion. Sikutaka kujivunga mwanangu, nilisema bila wasiwasi wowote ule. Rehema hakusema kitu, bali aliinuka na kwenda kwenye ule ukumbi wa chakula. Akafungua jokofu na kutoa jagi kubwa la juisi. Kisha akafungua kabati na kutoa bilauri moja ndefu, boksi lenye mirija ya tray. Akaweka lile jagi la juisi, ile bilauri na boksi lenye mirija kwenye lile tray na kupiga hatua kuja nilipokuwa nimeketi. Aliweka lile tray juu ya ile meza ya kioo na kuisogeza mbele yangu. Kisha akamimina ile juisi kwenye ile bilauri na kutoa mrija mmoja akauweka ndani ya ile bilauri ya juisi na kunitazama kwa tabasamu. Akaniambia, karibu bwana mkubwa. Nikamwambia starehe. Nilijibu huku nami nikiachia tabasamu kabambe. Jibu langu likamfanya Rehema anitazame kwa mshangao.
Alitaka kusema neno lakini nikamwona akisita na kuamua kuondoka. Akaelekea jikoni. Nilijua nini kilichokuwa kimemshangaza, ni mimi kujibu starehe badala ya neno lililozoeleka kwa wengi asante. Kitu ambacho wengi hawakujua ni kwamba neno starehe ndilo neno fasaha pale mtu anapokaribishwa chakula, kwani neno asante hufuatana na kupewa kitu. Sasa nikiwa na tafakari, mara nikamwona Rehema akirudi pale sebuleni, huku amebeba sahani yenye sambusa mbili na sausage mbili na kuweka pale juu ya ile meza ya kioo. Samahani Bilal, nitakuacha kidogo na nitarejea baada ya kama dakika mbili hivi, jisikie huru. Usihofu juu yangu, unaruhusiwa kiroho safi. Nilimjibu huku nikiacha kicheko hafifu. Rehema kaiwasha ile runinga na kuniwekea chaneli fulani, kisha kaondoka haraka kufuata ule mlango wa kioo. Akaufungua na kupotelea kule ndani. Nilibaki pale sebuleni nikiwa na kunywa ile juisi pamoja na vitafunwa taratibu, huku nikiwa natazama ile sinema iliyokuwa ikionyeshwa kwenye ile runinga pana. Ilikuwa ni sinema nzuri sana ya Catch Me If You Can, iliyosimulia kisa cha tapeli mmoja mwenye akili sana ambaye hajawahi kutokea duniani. Niliwahi kuiona sinema hiyo mara kadhaa, lakini sikuwahi kuishiwa hamu, kwani huyo tapeli aliyekuwa akifahamika kwa jina la Frank Jr. alikuwa amefanikiwa kuwakwepa FBI na askari wengine kwa miaka mingi kiasi cha kuamua kumpa ajira alipoamua kuachana na utapeli. Baada ya muda, si Rehema akatokea tena akiwa amebadilisha nguo na kuketi juu ya kochi jingine huku akinitazama kwa tabasamu. Safari hii Rehema alionekana kuchangamka zaidi na mkononi alikuwa akashika simu yake kubwa ya kisasa. I hope you are not bored, maana nimekuacha peke yako muda mrefu. Si unajua tena? Rehema alisema huku akijiweka vizuri kwenye lile sofa. Nikaacha tabasamu huku nikijiweka vizuri pale kwenye sofa. Hapana, in fact nimeenjoy. Maana hii ni sehemu tulivu sana tofauti na kule kwetu Swahilini. Nilisema huku nikiacha tabasamu. Rehema naye aliacha tabasamu na kuinuka akafuata bilauri nyingine na kuja kunimiminia juisi. Kisha akafyonza ile juisi kidogo huku akiisikilizia jinsi ilivyokuwa ikipita kwenye koo lake na kutua tumboni huku akionekana kutafakari jambo. Nilitamani sana kujua alichokuwa nawaza, lakini sikujua aliwaza nini. Nilimwona akibofya tena ile juisi kisha akapiga mwayo mrefu huku akijinyosha akionekana kuchoka mno. Nami nikafyonza funda kubwa la juisi kinywani mwangu na kuisikiliza ile juisi ilivyokuwa inaingia tumboni mwangu, kisha nikashusha pumzi ndefu za ndani kwa ndani. Unaonekana umechoka sana au pengine hukupata usingizi usiku. Nilimwambia Rehema huku nikimtazama kwa makini. Rehema aliguna huku akiacha tabasamu pana. Ni kweli sikupata usingizi usiku, hata hivyo usijali sana. Nipo okay. Punguza mawazo. Asante, mawazo ni sehemu ya maisha ya binadamu. Sometimes unajikuta tu unawaza tu na hauna hata namna ya kukwepa. Hata hivyo nashukuru kwa ushauri wako, nitauzingatia. Alisema hivyo, kisha kikafuata kipindi kingine cha ukimya mrefu. Rehema alionekana kuwaza mbali sana. Nilimtazama kwa makini kisha nikashusha tena pumzi na kujiweka sawa. Alafu hujanielezea chochote kuhusu ile siku ya tukio kule Kibiti. Maana sijajua ilikuwaje kwaje baada ya mimi kupoteza fahamu. Nilisema huku nikimkazia macho Rehema. Rehema alinitazama kwa kitambo kirefu kisha akaacha tabasamu lililoonekana ni la kulazimisha na lililoficha huzuni ndani yake. Kwa kweli sipendi kabisa kukumbuka lile tukio, maana halikuniacha salama. Unajua nilichanganyikiwa kabisa na ilibidi nipewe tiba maalum ya kisaikolojia kutoka kwa wataalamu wa saikolojia na afya ya akili, ndipo nikaweza kukaa sawa. Nisamehe sana Bilal, sikukukumbuka tena kuja hospitalini kukuona. Usijali, hata hivyo Mungu kaniponya na kutukutanisha tena tukiwa hai. Rehema macho yake yalianza kuonekana kulengwa lengwa na machozi.
Nilimwambia hivyo Rehema katika namna ya kumfariji. Muda huo huo nikaona mlango mkubwa barazani ukifunguliwa na mwanamke mmoja wa makamo mnene wa wastani akiingia pale sebuleni akitokea nje. Hakuwa mfupi wala hakuwa mrefu, bali alikuwa na kimo cha wastani na alikuwa ni mweupe. Hakuwa mwanamke wa kumtazama mara moja tu, ingawa alionekana kuwa na umri mkubwa wa takriban miaka 50, lakini alikuwa ni vigumu mno kumtofautisha na wasichana wenye umri mdogo kutokana na jinsi alivyoonekana. Umbo lake lilisheheni vema na kumnesanesa kweli kweli. Lilikuwa ni umbo ambalo lingeweza kulifanya kila jicho linalomuona kumtazama mara mbili mbili. Wakati namtazama nikawa najiuliza kama aliweza kuonekana mrembo kiasi kile katika umri huu. Je, alipokuwa enzi za usichana wake ilikuwaje? Kisura alifanana sana na Rehema na alikuwa na macho makubwa mazuri sana yaliyokuwa ya aina yake. Alikuwa macho yake yameambatana na kope nyingi nyeusi ambazo ziliachia nafasi kwa nyusi zile zipate kujidai. Midomo yake ilikuwa minene yenye kingo nyepesi na mikunjo midogo midogo. Na hata tembea yake ukimwona ilikuwa ni aina yake ya kisasa kabisa. Nilishindwa kumtofautisha na wasichana vigoli. Ilikuwa ni adimu kuipata kwa wasichana wengi ambao pamoja na kujikwatua vilivyo bado alishindwa kupata miondoko mizuri kama yake. Yule mama alisimama na kuachia tabasamu pale alipotuona tumeketi sebuleni. Alishusha pumzi na kwenda moja kwa moja alipokuwa ameketi Rehema, naye akaketi. Nikamwona Rehema akimwegemea yule mwanamke kama kitoto kinachodeka kwa mama yake. Nilibaki kimya nikiwa nimeganda nikimkodolea macho pasipo kusema neno lolote, kama niliyekuwa nimepigwa na shoti mbaya ya umeme. Na bila kuambiwa nikahisi kwamba yule alikuwa ni mzazi wa Rehema. Rehema alinitazama kwa makini na kuacha tabasamu, kisha akaweka mkono wake mmoja juu ya paja la mama yake. Kutana na Bi Aisha, Rehema aliniambia, kisha akamgeukia Bi Aisha. Ma, kutana na Bilal. Alisita kidogo huku akinikazia macho. Bilal Ibrahim ni rafiki yangu ambaye Mungu amenikutisha naye katika mazingira ya ajabu sana. Huyu ndiye yule kijana aliyeniokoa kule porini Kibiti siku ile ilipotokea mauaji, alisema Rehema na kushusha pumzi za ndani kwa ndani. Bi Aisha alionekana kushtuka sana. Alinitumbulia macho na kuanza kulengwa na machozi. Akasimama na kunyosha mkono wake wa kulia kwa bashasha, akaukatanisha na ule wa kwangu huku machozi yakizidi kumlengalenga machoni. Nimefurahi sana kukutana na wewe mama. Shikamoo. Marhaba baba. Nami nimefurahi sana kukufahamu na pole kwa yote yalokutokea. Nimekwisha poa mama. Karibu sana mwanangu. Niliambiwa kwamba ulilazwa sawa Haji pale Muhimbili, lakini utanisamehe sana tukuweza kuja kukuona. Usijali mama, nilijibu huku nikihisi mwili wangu ukisisimka sana. Mbali na urembo aliokuwa nao yule mama, lakini niligundua kitu kingine kikubwa zaidi kilichokamilisha uzuri na mvuto wake ni upole wake. Alikuwa ni mpole pindi aongeapo. Alionekana mpole atembeapo na pengine hata alipokuwa katika shughuli zingine. Shughuli gani hizo mimi sijui. Najua huko utaongezea we mwenyewe. Maana ule mkasa ulimfanya dadako kuchanganyikiwa sana. Wazimu sio wazimu, basi ni shida mtupu. Hata hivyo tunamshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea. Ni kweli mama, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana ni mapenzi yake hadi leo hii tuko hai. Nami nilisema kumuunga mkono yule mama. Yule mama alirudi kuketi na kukatokea ukimya wa kitambo kifupi. Niliwaona Bi Aisha na Rehema wakiwa wamezama kwenye mawazo, kila mmoja akiwaza mbali. Kisha aliyegutuka Bi Aisha alitazama saa yake mkononi na kuinuka. Karibu mwanangu, jisikie huru, mimi nipo ndani kama kuna kitu kunaenda kufanya. Nashukuru mama, hakuna shida, nilijibu huku nikimsindikiza kwa macho hadi alipopotelea ndani. Kisha niligeuka kumtazama Rehema kwa makini mno. Inaonekana mamako ni mchesi sana eh? Sana. Kitu kingine, mamangu ni mzungu, sio mtu wa kufuatilia fuatilia mambo. Rehema huku akiacha kicheko hafifu. Kikapita tena kitambo kifupi cha ukimya pale. Nikainywa ile juisi yote iliyobakia kwenye bilauri huku nikiwaza namna ya kumwanza Rehema, maana pepo baya la ngono lilikuwa linanisumbua sana. Rehema alinitazama kwa makini kama aliyehisi kitu kwangu. Vipi maisha? Maisha ni kama hivi, namshukuru Mungu kwa kuwa niko hai, vinginevyo. Nikasita kidogo na kubaki kimya. Rehema akanitazama kwa macho ya udadisi. Vinginevyo kitu gani? Mbona uendelee? Rehema, naomba nikuulize kitu. Niulize tu kakangu. Wewe umeolewa? Ningekuwa nimeolewa nadhani usingenikuta naishi hapa kwa mamangu. Hii inaonyesha kwamba bado sijaolewa. Mchumba je? Hauna mchumba wewe? Hapana, sina. Boyfriend? Pia sina. Ila kwa sasa Mungu amenipatia boyfriend, na sio boyfriend na si mwingine ni wewe Bilal. Nilihisi faraja baada ya kujua kwamba hakuwa ameolewa na wala hakuwa na mchumba. Alikuwa tofauti na Jamila ambaye alikuwa mbioni kuolewa. Nikabidi nijiegemeze kwenye kochi. Kwa hiyo hauna mume, hauna mchumba, hauna boyfriend. Je, mvulana ambaye labda unampenda au? Rehema akanikazia macho kwa mshangao huku akikunja uso wake. Ni dhahiri alionekana kukerwa na maswali yangu yaliyokuwa yamemjia mfululizo. Samahani Bilal, kwani unatakaje? Unajua sipendi kukulazimisha kusema kwa namna ninavyopenda. Sasa naona kama vile nimekwisha jibu vya kutosha maswali yako kuhusu uhusiano wangu na wanaume. Sina uhusiano na mwanaume na wala sijawahi kuwa na uhusiano na mwanaume yeyote. Sijui unahitaji nini zaidi? Naomba usinielewe vibaya Rehema. Unakumbuka niliomba tuwe marafiki. Ukweli ni kwamba nilikupenda tangu siku ya kwanza nilipokuona. Ingawa najua kwamba kuna utofauti mkubwa ya kipato kati yetu, lakini hainizuii kukupenda. Sikukata tamaa. Nilimchombeza Rehema huku nikizidi kumkazia macho. Muda huo nilikuwa nahisi msisimko wa aina yake ndani yangu. Ingawa ukweli kulikuwa kuna sauti ndani yangu ilinieleza kwamba sikuwa nampenda kutoka moyoni, bali nilimtaka kwa kuwa tu alikuwa ni mrembo haswa. Yani nilimtamani tu kwa ajili ya ngono. Nilitegemea akinivulia nguo zake tukashiriki tendo, hamu yangu ingeisha na ningeachana naye. Ndiyo, ningeachana naye kwa sababu nilizani sikuwa nikihitaji kuishi na mwanamke mrembo wa aina ya Rehema, ambaye sikuwa na uhakika kama ningeweza kumoa na kuishi naye bila kupata ugonjwa wa pressure. Ni kweli unanipenda? Sauti ya Rehema ilinizindua kutoka kwenye mawazo yaliyokuwa yakipita kichwani kwangu. Nilimtazama nikamwona anaikazia macho, na kabla sijalijibu akaendelea. Kwanza ni upendo aina gani unaozungumzia ambao unazuia mpaka kipato? Uhusiano wa mke na mume. Inahitaji kukoa Rehema. Sijui unasemaje katika hilo. Msikilizaji, nilijikamua kuzungumza hivyo ingawa moyoni niliamini ya kwamba ule ulikuwa ni uongo mtupu. Rehema alishusha pumzi ndefu na kuinamisha uso wake chini. Alionekana kufikiria sana. Una hakika unanipenda na unataka kunioa Bilal? Ndiyo, tena niko tayari siku yoyote, na ndio maana nilikuwa tayari kuutoa uhai wangu kwa ajili yako. Niliongea kwa kujiamini huku nikimtazama Rehema bila kupepesa macho. Rehema alinitazama kwa makini sana kwa kitambo kirefu. Ilikuwa ni kama vile alikuwa akiyasoma mawazo yangu, kisha akavuta pumzi ndefu na kuzishusha taratibu kabisa. Sijaelewa. Mwanzo ulitaka tu marafiki, lakini sasa hivi unataka kunioa. Hivi hayo unayosema yanatoka wapi? Au unataka tu kunichezea umalize haja zako, si ndio? Unajua ni vigumu sana kuniamini. Sijui niseme nini ili uniamini. Okay, naomba nikuulize maswali machache. Niulize tu. Kwa nini unadhani kuwa unanipenda? Kwa kuwa sababu nakupenda, penzi halina sababu. Una uhakika kwamba hunipendi kwa sababu yoyote ile nyingine?
Kama zipo sababu basi nakupenda kwa sababu unazo sifa zote za mwanamke ninayemtaka kumwoa. Asante, Rehema alisema huku akiachia mguno, na baada ya hapo kikapita kitambo kirefu cha ukimya. Nilimwona akiwa anawaza mbali na sikujua alikuwa anawaza nini. Nikawa najiuliza ni wapi nilikotoa ule ujasiri wa kuyatamka yale yote niliyoyatamka kwa Rehema. Lakini hujaniambia bado kama inawezekana au vipi. Hivi Bilal, unataka kuniambia hujaoa mpaka sasa? Sijabahatika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu bado hajanijalia. Na wala huna girlfriend? Ninaye. Sasa kama una girlfriend, nini tatizo hadi uanze kutangatanga? Wala sijatangatanga, kwani leo ndio mara yangu ya kwanza naongea naye na hajui ni kiasi gani nampenda. Girlfriend wangu ni wewe Rehema. Rehema alitaka kusema jambo, lakini nikamwona akisita. Akayakwepa macho yangu yaliyokuwa yakimtazama kwa makini na kuangalia kando. Kisha akashusha pumzi za ndani kwa ndani na kusema, jambo unalohitaji kwangu ni jambo linalohusu maisha. Maisha yako na maisha ya kwangu vile vile. Kwa hiyo halihitaji uamuzi wa papara. Nahitaji muda wa kutafakari zaidi. Nahitaji kukufahamu zaidi na kuufahamu ukoo wako kabla sijakubali na kukataa proposal yako. Najua hata wewe hunifahamu vya kutosha. Ni kweli. Nilikubaliana na maneno yake, ingawa moyoni sikuona sababu ya kuanza kuchunguzana wakati nilijua kabisa sitaweza kumwoa, bali nilitaka kushiriki tendo tu na kumwacha kama wengine. Samahani, hivyo mwenzangu ni mzaliwa wapi? Kigoma. Kigoma? Ndiyo Kigoma, mbona umeshtuka? Wewe ni kabila gani? Manyema, kwani vipi? Ni mshtuko wa furaha kwa kuwa imeniongezea sifa nyingine nisiyoitegemea kwako wewe. Sifa gani hiyo? Wewe ni msichana wa kwetu. Pia kwetu mimi ni Kigoma. Pia mimi ni Manyema, huwezi kujua. Nimefurahi mno Rehema, nilisema huku nikihisi msisimko wa kiubaridi fulani hivyo kitambaa mwilini mwangu. Rehema alitabasamu tu bila kusema neno. Nikataka kusema neno lakini nikasita baada ya kumwona Bi Aisha akiingia pale sebuleni na kuketi kwenye sofa. Kisha mazungumzo ya kawaida ya kufahamiana zaidi yakatawala maongezi yetu. Niliaga ili niondoke, lakini Bi Aisha hakuniruhusu. Aliniomba nisubiri chakula nile ndipo niondoke. Kwa kweli yule mama alikuwa ni mcheshi na mzungumzaji mzuri sana. Nilipoondoka pale ilikuwa yapata majira za saa 10 alasiri na moja kwa moja nikarudi nyumbani nikiwa nimefarijika sana siku hiyo. Zilipita siku tatu tangu siku nilipokwenda nyumbani kwa kina Rehema na kukutana na mama yake Bi Aisha. Katika siku hizo tatu nilikuwa nashughulikia kongamano maalum la biashara ambalo niliamini ya kwamba litanitengenezea pesa nyingi ambazo hatimaye zingenipa heshima zaidi mbele ya Rehema. Siku ya nne nikakutana na Rehema na aliomba nitembelee nyumbani ninapoishi ili apafahamu. Mnyamwezi sikupinga, nilimchukua mpaka nyumbani kwangu na kumkaribisha ndani. Hapa ndipo ninapoishi Rehema, nilisema mara tu Rehema alipoingia ndani kwangu. Ni padogo sana, lakini uwezo wangu ndipo ambapo nimeamua niishi hapa. Una maana gani? Rehema aliniuliza huku akinikazia macho yake, japokuwa nilishikwa na haya, lakini nilimudu kuunda tabasamu. Nyumba hii ni ndogo tofauti na ile ya kwenu. Japo ninatamani sana kuishi maisha ya juu, lakini siwezi kuishi kama mkurugenzi. Hiyo ndio maana yangu. Pia hii nyumba ya familia ambayo tumeachiwa mimi na brother yangu ambaye kwa sasa yuko South Africa. Nina hiki chumba kimoja na sebule, vyumba vingine tumepangisha. Kupanga ni kuchagua. Sidhani kama huwezi kuishi kama hao wengine wakati wewe pia umesoma na hauna kasoro yoyote kwenye mwili wako. Ni kweli. Ila Itabidi uvumilie tu maana pana joto kidogo. Ila kwa huu mji wetu hilo ni jambo sio la kushangaza. Usijali Bilal, alisema huku akiketi juu ya kochi dogo la sofa pale sebuleni kwangu. Kikapita kimya cha kitambo kifupi kidogo. Kwani wazazi wako wako wapi Bilal? Wapo Kigoma, wanaishi Mwanga hivi mtaa wa Lumumba. Tuliongea mengi sana siku ile na Rehema. Aliamua kushinda pale kwangu, aliniuliza maswali mengi kuhusu maisha yangu binafsi na maisha ya familia yangu. Nami bila ajizi nilimjibu kila swali lililoliuliza, kwani nilijua alichokuwa kikitafuta. Pamoja na kuwa wakati mzuri wa kuongea na kufurahi, nilijaribu sana kumwonyesha kwamba nilimuhitaji kwa ajili ya kushiriki tendo. Lakini Rehema alionyesha msimamo wa kutokuwa tayari. Nami niliheshimu msimamo wake kwa kuogopa kuonekana nilikuwa na papara. Siku ile ukawa ndio mwanzo wa kuwa karibu zaidi na Rehema. Baadaye tukawa tunawasiliana sana kwa simu. Lakini siku moja Rehema alikuja tena nyumbani kwangu, ingawa safari ile alinishtukiza maana alikuja bila kunitaarifu kama angekuja. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi na alinikuta nikiwa nafanya usafi ndani kwangu. Aliniambia kwamba alikuwa anapita tu akaona si vibaya akishuka kunisalimia. Nikamkaribisha ndani kwa bashasha siku hiyo. Hakuonesha kukaa sana, lakini nami sikutaka kuipotezea nafasi hiyo. Tukiwa katika maongezi nikaanzisha tena mazungumzo yaliyohusu uhusiano. Unajua Rehema, sifurahii aina maisha ambayo tunaishi. Ni ajabu kwamba katika maisha ni vitu vichache kati ya unavyovitaka ambavyo unavipata. Unajua Rehema, sifurahii sana aina ya maisha ninayoishi. Ni ajabu ya kwamba katika maisha ni vitu vichache kati unavyovitaka ambavyo unavipata. Vingi huvipati. Hebu niambie Bilal, ni vitu gani hivyo katika maisha yako ambavyo huvipati? Namshukuru Mungu nimesoma kiasi cha haja. Nimehitimu degree ya biashara katika masoko, nimefungua kampuni na kufanikiwa kuajiri watu kadhaa. Na ninapata mahitaji yangu yote muhimu, lakini bado zipo haja nyingine zilizomo ndani ya nafsi yangu nashindwa kuzipata. Kama zipi hizo? Upendo. Unataka kuniambia kuwa familia yako hawakupendi? Familia inanipenda, lakini upendo ninaozungumzia hapa ni ule upendo ambao tofauti na ule wa baba na mama au dada na kaka. Tofauti kabisa na upendo wa ndugu. Nilisema huku nikiacha kicheko hafifu kwa mbali. Rehema aliguna na kuangalia kando, akijaribu kuyakwepa macho yangu. Hata nilipojaribu kuzungumza sikuiona tashwishi usoni kwake. Kisha nikamwona kiinuka, kisha kaaga na kuanza kuondoka. Keti kwanza, nilimwambia Rehema huku nikimzuia siondoke. Rehema alinitazama kwa makini kwa kitambo, kisha alitii na kurudi kuketi kwenye kochi. Akabaki akinitumbulia macho. Najua umenisisitiza kuwa niwe na subira, lakini naomba tu nikwambie ukweli. Moyo wangu unashindwa kufanya hivyo, ingawa umekuwa na uvumilivu mno. Nilihisi kuna wakati pamoja na matendo yangu kwako ningefanikiwa kubadilisha hisia zako, lakini naona unazidi kunikatisha tamaa. Niwe radhi Bilal, na kuthamini na kuheshimu na ninakupenda vile vile, lakini siko tayari kwa jambo hilo kwa sasa. Huo ni msimamo wangu na sidhani kama unaweza kubadilika. Lakini nasikitika sana katika hilo. Pole. Naheshimu msimamo wako, lakini nimeomba jambo ambalo naamini limo ndani uwezo wako, nikiamini mimi na wewe ni wachumba. Sasa bado hujanipa sababu za kunikataa Rehema. Rehema alinamisha uso wake chini, akaonekana kutafakari sana, kisha akainua uso wake kunitazama kwa makini. Kulikuwa kuna huzuni iliyoonekana wazi wazi kwenye macho yake. Sababu za kukataa zipo. Kwanza, dini hairuhusu, alisema huku akiuma mdomo wake chini. Nikatingisha kichwa changu kukataa. Hicho ni kisingizio tu. Kwa vyovyote utakuwa na mtu wako, ila mimi unanizingua tu.
Aliniambia. Nikamtazama kwa makini na kuona ukweli wa maneno yake kwenye macho yake. Hata hivyo niliamua kumsogelea karibu zaidi nikimtazama moja kwa moja machoni huku nikimkazia macho. Thibitisha kama una ukweli katika hayo maneno yako, vinginevyo nitaamini vipi? Sioni sababu ya kukuongopea. Kama uniamini sawa. Sina namna ya kukufanya ukubaliane na kila kitu ninachokisema. Ila ninachojua ni kwamba wewe ndiye mwanaume wa maisha yangu. Basi. Kwa heri, alisema na kuondoka na kuniacha nimepigwa na butwa. Donge la hasira likanikaba kooni. Nikarusha mikono yangu hewani kama ishara ya kukata tamaa, kisha nikajibwaga juu ya kochi na kushusha pumzi ndefu huku nikisonya sonya kwa hasira. Kunyimwa hili tendo nyie waga inauma, wanawake hawajui tu. Aende zake asinibabaishe wala nini. Kwani nani mpaka nimbembeleze sana? Nilijiambia na kusonya sonya kwa hasira. Japo Rehema alikuwa amenikasirisha, lakini ukweli ni kwamba sikuwa mtu sahihi kwake. Pamoja na kunihakikishia kwamba alinipenda, bado nilimhitaji kwa sababu moja tu, ngono. Nilitegemea kinivulia nguo zake Rehema, tukashiriki tendo na hamu yangu ingeisha na ningeachana naye. Yaani nilitaka kuwa katika uhusiano na Rehema kwa sababu ya ngono tu, lakini kilichoniudhi ni yeye kutokutaka kushiriki ngono na mimi. Alinikwepa sana mpaka nikajisikia vibaya. Nikahisi huenda alikuwa na mtu mwingine huyu. Sasa nikajikuta katika pepo baya, nikaamua kumuonesha hadharani ya kwamba nilikuwa na wanawake wengine. Jioni ya siku ile Rehema alinipigia simu lakini sikupokea. Hata alipotuma message sikuzijibu. Nilitaka kumuonyesha kwamba nilikuwa nimechukia kutokana na kitendo chake. Kitendo cha kutokupokea simu wala kuzijibu message zake kilinifanya niwe na uhakika ya kwamba kingemuumiza sana Rehema, na kwa vyovyote kesho yake ingekuja nyumbani kwangu. Hivyo nilimpigia simu Tausi kumwomba aje nyumbani kwangu. Tausi hakuwa na pingamizi lolote, kwani alisubiri ile nafasi muda mrefu, ndiyo maana hakupinga. Na bahati nzuri siku ile alikuwa ameanza mapumziko baada ya kumaliza zamu ya usiku. Tausi alikuwa anafanya kazi ya uuguzi katika taasisi ya mifupa Muhimbili Moi. Tulifahamiana wakati nilipokuwa nimelazwa pale baada ya ule mkasa uliotokea kule porini Kibiti. Tausi ndiye mara nyingi aliniuguza nilipokuwa nimelazwa na alijitolea kwa kila hali kunihudumia hata pale alipokuwa hayuko zamu, jambo lililonivutia sana. Mimi na Tausi huo ndio ukawa mwanzo wetu bwana wa kufahamiana zaidi, kisha urafiki ukazaliwa na baadaye tukawa wapenzi. Nilipotoka hospitalini tuliendelea kuwasiliana mimi na Tausi, na alikuja nyumbani mara nyingi tu ingawa hatukuwahi kushiriki tendo. Tausi alikuwa ni mwanamke wa miaka kati ya 28 hivi au 30. Alikuwa na umbo kubwa la kuvutia. Alikuwa mweupe kwa asili, lakini pamoja na urembo wa asili bado alijiongezea kwa mapambo mengine ya gharama iliyofanya kuvutia sana. Hakuwa mwanamke wa kumtizama mara moja tu ukamwacha, kwani alivutia mno kutokana na umbo lake lililokuwa na mfano wa umbo la nyigu. Sasa basi, usiku wa siku ile niliupitisha nikiwa na Tausi nyumbani kwangu, na asubuhi ya siku iliyofuata tuliamka kama saa 3 hivi tukiwa hoi kabisa. Tausi aliandaa chai kisha tukaketi sebuleni kwa ajili ya kifungua kinywa, na tulipokuwa tunakunywa chai nilishtushwa na mlio wa gari lililosimama ghafla huko nje. Nikajua tayari mambo yalikwenda kama nilivyopanga. Tausi alinishtukia akaniuliza, vipi baby, kuna nini? Hakuna kitu. Vipi kwani? Nimesikia mgurumo wa gari. Mimi sitaki wageni sasa hivi mie. Tukimaliza kunywa chai tukalale, maana bado nina hamu na wewe mume wangu. Kama kuna mgeni wako umuondoe mapema, aliniambia Tausi kwa utani. Nikamtazama kisha nikatabasamu bila kusema neno. Mara nikasikia sauti ya Rehema akisalimiana na wapangaji pale kwenye korido. Kisha hatua za haraka haraka zilikuja kwenye mlango wangu. Hatua zile zikasimama. Tausi akauliza, nani huyu? Tausi aliniuliza kwa sauti ndogo huku akiyafinyafinya macho yake. Nikabetua mabega yangu na sikusema neno, japo nilikwisha mjua aliyekuwa akisimama mlangoni. Taratibu mlango pale sebuleni ulifunguliwa. Rehema akiwa amevaa sketi fupi nyeusi yenye miraba nyeupe, blouse ya blue, mikono mirefu na viatu vyenye vikanyagio virefu vya mchuchumio.
akaingia. Mkononi alikuwa amevaa bangili nyingi za pembe na alikuwa amejimwagia mafuta mazuri yaliyosambaa chumba kizima. Alipoingia alisimama, akatutazama kwa makini. Karibu Rema. Niliongea huku nikiacha tabasamu. Sauti yangu ilikuwa tulivu sana. Kutana na best wangu Tausi, nilimwambia Rehema, kisha nikageuza shingo yangu na kumtazama Tausi. Huyu ni dadangu mpenzi anaitwa Rehema. Rehema aliacha tabasamu, japo nilihisi halikuwa tabasamu halisi, ila alificha kitu ndani yake. Rehema alipiga hatua, akaja kuketi kwenye kiti kilichopo karibu yangu, huku akinitazama kwa makini, kisha akayamisha macho yake kwenda kwa Tausi. Tausi akigeuza shingo yake kunitazama kwa jicho la kuuliza, lakini hakuthubutu kusema chochote. Niliacha tabasamu nikionekana kutokubabaika kabisa. Kikapita kimya kirefu, huku wanawake wote wawili wakitazamana kwa makini. Sijauelewa vizuri utambulisho wako. Unaweza kunitambulisha tena huyu ni nani? Rehema aliniuliza kwa sauti tulivu mno. Huyu ni mwanamke. Najua kwamba ni mwanamke, lakini nataka kujua yeye ni nani. Nimeshakwambia anaitwa Tausi. Haya, mengine unataka ya nini? Unataka mengine ya nini? Rehema alinitazama kwa makini. Nikaiona machozi yakianza kumlengalenga kwenye macho yake. Hakutaka kuendelea kukaa pale, aliinuka na kuondoka haraka sana. Akaufungua mlango na kutoka, kisha nikasikia mgurumo wa gari yake ilipokuwa ikiondoka na kupotelea mtaani. Kwa kiasi fulani moyo wangu uliridhika kwa kitendo nilichomfanyia Rehema, nikiamini kwamba baada ya siku ile angeniheshimu, maana nilijua kuwa alikuwa ananiona bwege. Moyoni mwangu nikaahidi kuendelea na vimbwanga vya hapa na pale hadi anyooke. Tausi alinitazama kwa kitambo bila kusema neno. Nilijua kwamba alikuwa amejisikia vibaya sana kwa kile kilichotokea kwa mwanamke mwenzake, japo sikujali. Nilijitahidi kumsemesha lakini alibaki kimya akinitazama kwa makini, kisha akashusha pumzi ndefu. Bilal, najua wewe ni kijana mtanashati sana na kila mwanamke angependa kuwa na wewe, si ndio? Lakini nimehuzunika sana kwa kuwa sipendi kugombanisha wapendanao. Usingefanya uliyofanya, mimi ningeweza kuwapisha badala ya hiki kilichotokea. Tausi alisema kwa uchungu. Nilimtoa wasiwasi ya kwamba Rehema hakuwa mpenzi wangu, bali tulizoeana tu kwa kuwa nilimsaidia kwenye lile tukio la kule Kibiti. Nilimsimulia kuhusu tukio zima, jinsi lilivyokuwa na jinsi nilivyomwokoa Rehema hadi pale polisi walipokuja na mimi nikapoteza fahamu. Tausi aliamua kukubali yaishe, lakini hakuonekana kuridhika na yale maelezo yangu. Baada ya siku ile ilipita wiki nzima nikiwa sina mawasiliano na Rehema, ingawa sikutaka uhusiano wetu uishi katika ile hali. Niliamini kwamba Rehema alikuwa ananipenda, ingawa sikujua kwa nini hakuwa tayari kushiriki tendo na mimi bila sababu zozote za msingi. Japo chozi la Rehema liliniumiza sana siku ile, lakini sikujali. Kwa nini alikuwa ananinyima penzi? Nilijiuliza nikakosa majibu. Hatimaye nikafikia uamuzi wa kuachana naye. Lakini tatizo likawa ningeachana naye vipi bila kumjua ladha yake? Hapo ndipo mtihani. Nilijia pia kuwa jambo hilo lisingewezekana hata kidogo. Mimi kama mwanaume kamili angenitangaza kwa marafiki zake ya kwamba sijawahi kulala naye na tukafanya tendo. Ingekuwa aibu kubwa sana kwangu. Ndio maana ilipita wiki na Rehema hakuwa amenitafuta, niliamua kujishusha. Niliacha shughuli zangu na kwenda kwao kumtafuta. Nilipokuwa nakaribia nyumbani kwa kina Rehema, mita chache mbele yangu, nikawaona wanawake wawili waliokuwa wanatokea upande ule niliokuwa naelekea. Nilishtuka kidogo, nikiwa siamini macho yangu kwa wale niliokuwa nimewaona mbele yangu. Alikuwa ni Jamila na mwanamke mwingine wa makamu aliyekuwa na umbo kubwa lililovutia. Mwanamke yule alikuwa ni mrefu kama alivyokuwa Jamila na alikuwa ni Mwarabu. Mara moja nikagundua kwamba huyo ndiye yule shangazi yake aliyekuwa akinieleza habari zake. Mwanamke yule alikuwa na macho makubwa mazuri yaliyoambatana na kope nyingi nyeusi ambazo zilizoachia nafasi kwa nyusi zile zipate kujidai, na midomo yake ilikuwa minene yenye kingo nyepesi na mikunjo midogo midogo. Jamila aliponiona aliongea kitu kwa yule mwanamke kwa sauti ya chini chini, kisha akainua mikono yake kunipokea kwa uchangamfu. Wow, Bilali, alisema kwa bashasha Jamila, huku akinipokea na kuongezea, habari za nyumbani kwako? Nzuri tu Jamila, sijui nyinyi. Si wazima, kutana na shangazi yangu Bi Aisha. Alinitambulisha kwa yule mama, kisha nikamgeukia. Shangazi, kutana na Bilal Ibrahim yule, alisema na kuachia kicheko hafifu. Wote wakacheka. Bi Aisha alinyosha mkono wake na kunisalimia kwa bashasha huku akiniachia tabasamu pana usoni pake. Nimefurahi sana kukufahamu kijana, maana kila siku nilikuwa najiuliza huyu Bilal yukoje? Maana tulikuwa hatuli wala tulali, kila siku Bilali Bilali. Yule mwanamke aliongea kwa sauti ya kishambenga, kisha akaendelea, pole sana kwa mkasa uliokupata kijana. Nimekwisha poa, shikamoo. Nilimwamkia yule mama huku nikiwa na haya usoni kwangu. Marhaba, karibu nyumbani kwetu, aliitikia huku akinikaribisha kwa ukarimu mno na kunionyesha kwa kidole ilipo nyumba yao. Nilishtuka sana, maana nyumba aliyonionyesha ilikuwa imepakana na nyumba aliyokuwa akiishi Rehema na mama yake mkubwa. Pia nilishtushwa sana kwa kuwa hata yeye pia alikuwa anaitwa Bi Aisha. Tena ukapaona nyumbani kwetu au kuna sehemu ulikuwa unaelekea? Aliniuliza Jamila baada ya kuona nipo kimya nikiwa nimenywea. Nilishusha pumzi nikatingisha kichwa. Kuna mtu nakwenda kumuona mara moja, ni wa muhimu sana maana muda wote ananisubiria mimi. Niliamua kuongopa, ingawa ukweli ni kwamba nilikuwa nakwenda kwa Rehema. Wakaridhishwa na uongo wangu, lakini Jamila akasema ya kwamba baadaye angekuja nyumbani kuniona. Niliondoka nikiwa na maswali mengi kichwani. Sikuwa nimefikiria kabisa kukutana na Jamila katika mazingira yale. Nikawaza sana kwamba kumbe Jamila na Rehema wanafahamiana. Na kweli baadaye Jamila alikuja nyumbani na kuniambia kwamba alikuja kuniaga kwa kuwa harusi yake ilikuwa imekaribia. Alisema kwamba alitafuta kila njia ya kuja ili tuagane, na alikuja kulala kwangu na kesho yake angerudi Kibiti kwa ajili ya kukaa ndani kama ilivyokuwa desturi yao. Nilipomuuliza kuhusu shangazi yake Jamila, Jamila akaniambia kwamba anajua kila kitu na msiri wake, hivyo sikutakiwa kuwa na wasiwasi kabisa. Alichukua simu yangu na yake akazifungia ndani ya kabati. Sihitaji simu yoyote kwa sasa hivi hadi iamba, alisema Jamila huku akitoa kila kitu na kubakiwa na nguo za ndani tu, kisha akajibwaga juu ya kitanda. Awe, nami si nikatoa nguo zangu nikabakiwa na boxer tu, kisha nikamfuata pale kitandani. Nilisikia simu yangu ikiita, lakini Jamila kanizuia. Akanisukumia kitandani, kisha alikuja akakaa juu yangu na kuanza kunibusu. Awe, nami bwana nikamjibu mapigo kwa kumpapasa, nikampa nyama. Jamila alianza kutweta kwa akshi akshi huku akionekana kuhisi faraja iliyopenya hadi kwenye mishipa ya damu. Msikilizaji, tulichukua muda mrefu kupapasana papasana na kugusana gusana hapa na pale. Nilimgeuza kama samaki kumweka chini juu juu chini, mimi nikaenda juu yake na kuendelea kumpapasa papasa. Alitulia akiwa amefumba macho yake huku akihema kwa nguvu. Nikapeleka ulimi wangu kwenye sikio lake. Jamila kaonekana kusisimkwa sana mpaka akacheka kicheko. Kicheko hiki cha mahaba sio kile kicheko cha umbea. Msikilizaji, ghafla nikahisi kama mlango wa sebuleni unafunguliwa taratibu. Nikashtuka na kutulia nikisikilizia kwa makini. Sikusikia chochote, maana ukimya ulitawala. Nikadhani labda ilikuwa ni mawazo yangu tu na hapakuwa na chochote. Nikapeleka tena ulimi wangu kwenye sikio la Jamila, akaonekana kusisimkwa tena huku anacheka kwa raha za mahaba. Muda ule ule mlango wa chumbani kwangu ukagongwa, ukakatiza kicheko cha Jamila. Mimi na Jamila tukashtuka sana kuukodolea macho ule mlango. Kisha Jamila kanitazama katika namna ya kuniuliza kama nilikuwa namjua aliyekuwa anagonga ule mlango. Sikuwa na jibu. Kwa sekunde kadhaa mle chumbani kukawa kimya sana. Mlango ukagongwa tena, safari hii ndo ukagongwa kwa nguvu kuda dadadeki. Sijui alikuwa ni nani huyu. Msikilizaji, hebu tukutane katika sehemu inayofuata ya simulizi hii, tujue Ni nani aliyekuwa anagonga mlango wakati Jamila pamoja na huyu kijana Bilal walikuwa wapo kwenye 6 kwa 6 wanaagana, wanakula raha zao.